Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba Babas na hii ni Big Interview, moja kati ya interview kubwa sana ambazo huwa tunazifanya kutokana na mazingira ama tukio lililopo muda huo ambalo Watanzania wengi huwa wanapenda kupata ufafanuzi mkubwa juu ya hicho. Niko na Hakimu Msemo, yeye ni katibu wa waendesha pikipiki jiji la Arusha na ni katibu pia wa waendesha pikipiki mkoa wa Arusha maarufu kama maafisa usafirishaji, jina ambalo wanadai kwamba wao walikatiwa au walipatiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tarehe 1 Mei Mosi kwake haikuwa siku nzuri sana. Kama unavyoona hapo, alikuwa anashambuliwa na wenzake ambao baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kama wadudu wametibua Mei Mosi, wengine wakasema kwamba bodaboda wanadai chao na vitu kama hivyo. Hakimu Msemo, habari yako bwana?
Naam, salama.
Pole sana.
Asante, asante sana.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Ulipata shida gani ya maumivu, labda uliumia sehemu yoyote?
Niliumia maeneo ya mikono huku, nilitobolewa huku wakati nashika zile nani nondo zile kwa mkuu wa mkoa pale wakati najinasua. Unajua vijana walikuwa na hasira kweli kweli.
Ulikuwa unahisi kifo kinakukaribia.
Unajua ukishakuwa na watu zaidi ya 10 wanataka kushambulia au wanakushambulia, lazima utumie plani nyingine kwa ajili ya kujinasua.
Okay, mtu tupitishe kidogo. Mei Mosi kilitokea nini kuanzia kulipokucha hadi kufikia lile tukio ambalo lilikusibu?
Asante. Kwanza Mei Mosi, sisi kama maafisa usafirishaji tulitamani sana tushiriki. Na wakati tunataka tushiriki tulikuwa hatuna vitendo, yani hatuna zile sare kwamba utashiriki vipi. Na sisi malengo yetu tulikuwa na mpango wa kutengeneza sare kwa kila bodaboda jiji la Arusha, kwa sababu tulikuwa na mfumo wetu ule mfumo data, nadhani waandishi wa habari mnaujuaga. Sasa tukawataka kwamba ikiwezekana tuwe na sare maalum ambazo kila bodaboda jiji la Arusha atavaa ili itambue kituo chake, yeye anaitwa nani na namba yake ya uanachama, ili ukimwingia kwenye mfumo unamuona. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kushiriki, lakini tukaambiwa vigezo vya kushiriki ni lazima uwe na sare basi ukipita pale. Sasa siku chache kabla alijitokeza mdau. Tulivyomwambia basi yeye alikubali kutupa zile sare ambao ni majaketi. Na sisi tulikubali, basi akaamua kutupa zile sare, lakini masharti ya zile sare basi tushiriki Mei Mosi. Sasa kwa sababu zile sare zinatakiwa apewe kila mwendesha bodaboda.
Ni sare za namna gani labda?
Nilikuwa ni majaketi fulani. Majaketi yalikuwa ya matangazo ya Road Tour. Na kama unajua hapa rais wetu alizindua Road Tour. Kwa hiyo mji wa Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo nimeandikwa tu nembo ya Road Tour alafu ina picha ya rais. Kwa hiyo tuliona tushiriki na tuliona ni makoti mazuri, na kwa sababu Arusha ni sehemu ya baridi, basi tuliona kwamba yale makoti yangefaa. Kwa hiyo sisi tulimuomba atusaidie yale makoti ili tuwe na vigezo vya kushiriki, lakini tuliamua sasa tuwaite bodaboda wote kwa ajili ya wapate zile makoti.
Maafisa usafirishaji wanashindwa kununua makoti hadi wapewe bure au ni ya gharama sana?
Yaani kwa sasa hawa maafisa usafirishaji sisi kama viongozi tunataka kuwahendo, kuwasaidia. Yaani tusitumie njia nyingi kuchukua fedha zao, bali tutumie njia nyingi kuwasaidia. Na ndio maana unaona hata tumewasaidia mambo mengi, mikopo na vitu vingine.
Unatazama Global TV.
Na hata hii makoti, kama koti na gharimu 20,000, 25,000. Ili viongozi tunapenda kuenda kwa wadau, kwenye serikali, kuwaomba ili wawasaidie hawa vijana wetu, ili tuwasaidie wafanye kazi zao.
Na yale makoti yalitolewa mangapi na utaratibu wa ugawaji ilikuwaje? Kwa sababu sio kitu kinacholalamikiwa na wao. Wao wanalalamikia fedha, tutafika huko.
Makoti yale yalikuwa kama 500, lakini reflector zile zilikuwa zaidi ya 2,000 zile reflector. Kwa hiyo sasa tuliona kwamba wengine watavaa makoti lakini wengine watavaa reflector. Kwa hiyo tuliita baadhi ya kata ili zije zihakikishe tuwape ili iwe mfano. Naam.
Elimu mliitoa kwamba bana tunashiriki na kigezo ni kuvaa makoti na makoti yametolewa na mdau na kama kuna swala la fedha liko vipi, ili mtu aamue kwamba naenda kushiriki kuna fedha ama hakuna fedha.
Ndugu mwandishi, mimi nimetuma taarifa nikawaambia watu waje ofisini, kutakuwa na majacket na reflector. Ndio nani yangu niliyotoa. Sikumwahidi mtu yoyote fedha. Na kama kuna ushahidi bodaboda yoyote au mwanachama yoyote au kiongozi yoyote aliyenipa fedha kwa ajili ya kuwapa bodaboda ajitokeze aseme. Mimi niliita bodaboda kwa ajili ya kuja kushiriki Mei Mosi, watapata reflector na makoti kwa ajili ya kushiriki Mei Mosi.
Unatazama Global TV.
Kilitokea nini baada ya kupewa makoti na kwenda uwanjani?
Baada ya kupewa makoti, tulianzia safari ofisini za bodaboda na tulijipanga vizuri na tuliwasiliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuingia pale. Lakini mwandishi wa habari, tambua kwamba Arusha Kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni bodaboda wazalendo kabisa ambao wanatii sheria, ambao bodaboda hao utakuta wana leseni, wana bima, yaani wanafuata sheria zote, wanavaa helmet, lakini ndio walioingia kwenye mfumo.
Sheria za viongozi wa bodaboda au sheria za nchi?
Hata sheria za nchi. Yaani ukiwaeleza kama viongozi wa bodaboda wanakuelewa. Lakini pia huyu anayekuelewa ana leseni, pikipiki yake ina bima, anavaa helmet. Lakini kuna kundi lingine wanajiita wadudu. Hawa ndio hatari kabisa ndani ya Arusha.
Wadudu wale wasanii ambao walionekana nao mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Hapana, wale wasanii si wadudu mwandishi. Mnashindwa kuelewa. Wale wasanii ni kikundi tu ambacho wamejitungia, wanajiita machalia ara, machalia chuga, ambao wao ni wasanii, hawana madhara yoyote kwenye jamii. Lakini kwenye bodaboda kuna kundi linaitwa wadudu, ambao hao wadudu wao kazi yao kubwa, hata nyie waandishi wa habari mlikuwa mnaripoti mwenzao mdudu akifa, yani mwizi au mtu ambaye ni maarufu fulani akifariki. Umewaona walikuwa wanaondoka wengi sana, wanaenda kuzika kwa mikono. Mmeona kule Arumeru kule, muliona kule Kijenge kuna ule mama la mama. Kwa hiyo wale wadudu ni wa bodaboda ambao wanatumia bodaboda kuuza bangi, kuuza mirungi, walevi, wahuni na wale ambao ni tatumzuka. Ni wale bodaboda ambao pikipiki zao hawaweki zile taa uhalisia na wanaweka yale mapikipiki yanayopiga kelele. Lakini wote hawa ni wanachama wetu, lakini wako kundi lingine.
Ngoja, ngoja, sio na haraka.
Na
Mimi nataka tupate ufafanuzi hapa. Huenda kweli unachokiongea ni sahihi. Sisi tumewahi kufanya interview nyingi sana za misibani. Wale wote waliokula kiapo kwa Mheshimiwa Makonda hatujawahi kuwaona huko wakiwa wanazika. Asili ya wadudu ni bodaboda, asili ya wadudu ni hawa vijana wanaofanya maigizo.
asili ya wadudu ni bodaboda, na uhalisia upo na ushahidi upo.
Tunaambiwa wadudu sio watu wahalifu. Wewe unaamini hilo?
Hakuna mdudu ambaye sio mhalifu. Wadudu wote ni wahalifu. Yaani wale ambao tunaowajua wadudu ambao ni wadudu asilia kutokana na bodaboda ni wahalifu.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa hatuwezi kumlaumu kwa sababu labda ni mgeni, alidanganywa kuhusiana na wadudu halisi akakutana na wadudu ambao sio halisi.
Unajua kwa nini mkuu wa mkoa aliita wale wadudu wale wasanii? Kwa sababu wale wadudu huwa wanafanya matukio yao sio kwa mara nyingi sana. Likitokea tukio ambalo linawagusa wao ndio utawakuta wanakusanyika wanafanya. Sasa lile jina la wadudu wale wasanii wakaona ni jina ambalo linaweza kuwapandisha kisanii. Kwa hiyo wakajiita wadudu. Wao wanajiita wachararua chuga lakini wanajiita wadudu. Kwa hiyo ndio lazima watu waelewe kwamba wale wametumia jina wadudu ili watrend tu mitandaoni.
Kwa hiyo waliokula kiapo cha kuacha uhalifu sio wahalifu.
Wale wana uhalifu gani wale? Wale wanafanya sanaa yao, hawana uhalifu wowote.
Kwa
Kama wana uhalifu basi wana uhalifu wao mwingine huko.
mwingine.
Lakini kwa upande wa wadudu ni wale vijana wa bodaboda wanaoenda kutumia pikipiki kwa kufanyia uhalifu, kutumia pikipiki kufanya fujo, kutumia pikipiki kufanya mambo ambayo sio mazuri.
Na Arusha wanalijua hilo, ndio hao pia ndio maana kuna kesi nyingi za Tatumzuka kwamba ni pikipiki zinazoendeshwa na vijana hao.
Za tatumzuka. Naam, naam. Lakini pia hao wadudu kama mlivyokuwa mnaripoti, akifa mwenzao wanauteka ule msiba, wanaenda msibani, hawataki hata padri aende kuombea ule mwili wa marehemu. Wakiona padri anachukua muda, wanaenda wanauchukua mwili haraka haraka, lakini pia hata hawapeleki hata nyumbani, wanaupeleka wanazika. Hata padri ukija ukizingua kuzika, wanazika wenyewe. Na mmeona kuna yule msiba ulizika, wakazika wenyewe, umetoka mavumbini na mavumbini utarudi, wakaanza kumzika kwa kutumia mikono. Na kwa sababu wanaendaga wengi, inashindikana hata kuwazuia. Tumeona hata magari ya polisi yakienda wakiwaangalia, lakini pia wanashindwa kuwazuia.
Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Ni siku nyingine tena tukiwa maeneo ya Sekei, Arumeru mkoani Arusha kushiriki mazishi ya kijana Amani Laizer ambaye yeye alikuwa ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, alipata ajali kutokana na kugongwa siku kadhaa zilizopita, na siku ya leo pamoja na rafiki zake hawa ambao wao wanajiita wadudu ngao wameshiriki pamoja katika safari yake ya mwisho. Wameendeleza desturi yao tu ya kuzika kwa kutumia mikono, wengine wametumia miguu ili tu kumsitiri rafiki yao. Tuko nao hapa ambapo pia wame
Kwa majina mimi naitwa Noise Korea, alafu wenyewe mimi ni kwamba ni mbajo wangu. Ni kwamba mimi nilikuwaga nasikilizaga naye Gaza. Yaani kwa Gaza ni ghetto. Wangi maana nyewe alikuwa nyewe ni mkora yani. Yaani mkora maana ni kwa ni yani anaishi na wadudu vizuri yani. Wadudu maana ni masela zake.
Ndio maana amezikwa na wadudu shazi yenyewe, ukicheki yenyewe ni kwamba mimi yenyewe inaniuma, lakini ni kwamba ni mbaya tu wenyewe. Ndio ilivyo tu jomba langu.
Kuna mjadala mkubwa sana unatakiwa hapa tujue ni nani mdudu halisi. Je, wale wasanii ama hao wadudu unaowaelezea? Kundi la tatu ni lipi kwenye bodaboda? Umesema makundi yako matatu.
Naam.
La kwanza umesema watiifu unaoita wazalendo, wa pili ni wadudu na watatu ni wapi?
Watatu ni kundi linalotumiwa na wanasiasa. Wanasiasa kuanzia madiwani, kuanzia mbunge, hata kuanzia vyama vya upinzani. Wanatumia pia, wana makundi yao kwenye bodaboda na vyama vyote.
Kwamba wanatumika na vyama vyote.
Sasa mizigo yote hiyo kiongozi wao ni mimi bodaboda Hakimu Msemo. Sasa naonekana ninaye mzigo mzito ambao hata kuutoa saa nyingine, hata ile mpaka sasa hivi mmeona nimepigwa juzi. Nashukuru kwamba ningetakiwa nipigwe sana kwa muda mrefu, kwa sababu mimi naongoza watu ambao wana itikadi zao. Naongoza watu ambao wana itikadi za Chama cha Mapinduzi, naongoza watu wana itikadi za Chadema, lakini naongoza watu ambao ni wazalendo, wanahitaji kufuata utaratibu wa nchi yao.
Mkashiriki Mei Mosi. Baada ya kushiriki pale Mei Mosi kwenye uwanja, kilijiri nini
Sasa baada ya kwenda kuingia uwanjani, baada ya Mei Mosi pale, sisi tulipomaliza lile tukio na tukapita pale, tulikubaliana kwamba watu sasa waondoke, watawanyike wakatafute riziki. Sasa baada ya kuwa watu wameondoka, sasa cha kushangaza mimi nikapigiwa simu kwamba kuna watu wameenda kule Gymkhana, wanakusanyika kule uwanjani kule Gymkhana.
uwanjani?
Sasa nikaona hawa bodaboda tulishamalizana pale Mei Mosi, wanaenda uwanjani kukutana, kwa sababu ni watu ninaowaongoza. Nilibidi niondoke sasa, mimi niende pale Gymkhana pale uwanjani.
Na uliambiwa kula na kusanyika kwa sababu gani?
Niliambiwa bwana, kuna watu wengine wahamasisha eti kwamba bwana swala hili lina posho. Sasa nikaona niende kuwaweka vizuri. Sasa baada ya kuwa nimefika pale uwanjani, nikamwambia issue ni nini? Wakasema mbona tunasikia issue sio bure, issue ina posho. Nikamwambia sasa issue ya posho mimi sijui. Sasa mimi nilichofanya nikamwambia hamna shida. Hapa tunaye mkuu wa mkoa Makonda ni msikivu na mkuu wa wilaya Felician. Nikaona mimi nitawaandika majina wote ili kama kutakuwa na changamoto tutawaita viongozi wa serikali tukae chini tuzungumze.
Kwamba mmezoeshwa kwamba hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waliopita au waliopo huwa wana utaratibu wa kuwapa posho.
Hapana. Mimi nimezoea bodaboda wengi wakienda kwenye maandamano ya Chadema huwa wanaambiwa watapewa 10,000 10,000. Wakienda sijui maeneo mengine wameambiwa wameenda labda watapewa hela. Lakini mimi nimefanya matukio mengi ya bodaboda. Tumeenda kumpokea Mheshimiwa Rais kipindi kile kumsindikiza, hatukuwapa bodaboda fedha.
Ishu ya mafuta, yani kiongozi, mafuta wanayapata wapi?
Kuna mambo mawili. Sisi kama umoja wetu tuna faini zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo tukiona ni jambo ambalo linahitaji mafuta huwa tunawaambia vijana wetu. Sisi bwana tutawawekea mafuta mfano 5,000 5,000 tufanye jambo hili. Yaani kama vile serikali nayo ione kwamba tunashiriki kwenye masuala ya kijamii. Lakini pia anaweza akatokea mdau akasema hili jambo mnatakiwa tulifanye, nitawawekea mafuta 5,000 5,000. Kwa hiyo kwenye issue ya mafuta inakuwa hivyo. Lakini si mambo yote ambayo tunayafanya yanafanywa kwa kila, lazima kila awekewe mafuta.
Hapo 5,000 5,000 umeitaja sana, na moja kati ya vitu ambavyo siku ile vilikuwa vinaelezwa ni kwamba hasa kwenye kikao chenu ambacho mlikutana Gymkhana, kwamba wale watu walikuwa wanalalamika kwamba umewapa 5,000 5,000 na fedha uliyopokea wewe ni kubwa kuliko hiyo umewapa.
Sasa tusiongee masuala ya ambao hayana ushahidi. Unajua wewe unaweza kuongea. Kuna
Ili mimi ni swali sijaongea.
mwandishi mmoja aliuliza kwenye mtandao wake akasema watu waliambiwa watapewa 20,000 20,000, mara sijui wengine 5,000 5,000, mara sijui na nini. Hapana. Bodaboda tumezoea tunapokuwa tunashiriki huwa tunawaeleza tu kwamba labda tutawalipa 5,000 5,000 kutoka kwenye mfuko wetu.
Siku ile kwa nini uliwapa 5,000?
Siku ipi?
Ulitumia vigezo gani kuwapa 5,000 siku ya Mei Mosi?
Sikutangaza mtu kwamba nitampa 5,000 na sikutoa.
Na hukutoa.
Na kama kuna shahidi yoyote anayejua kwamba mimi nilitoa 5,000, au achana na shahidi, kama kuna mtu yoyote au kiongozi yoyote alinipa fedha niwape bodaboda ajitokeze.
Kwa hiyo wale waliokuwa hawariziki na 5,000, hiyo lugha walipata wapi?
Hawariziki na 5,000 au wao wamesema kwamba mimi sijui kwamba mimi, kumbuka kwamba nimekuambia tulivyotoka uwanjani tulikwenda tulitawanyika, tulitoka uwanjani ili tutawanyike. Walibaki watu kwa yale makundi niliyokuambia ya wanasiasa, ya wadudu, wakalishana matango pori kwamba lazima hapa hao viongozi wetu labda wamepewa fedha, lakini wale bodaboda ambao ni smart ambao tuliwaambia waje kizalendo waliondoka,
Kwa hiyo ambao siku zote huwa wanashiriki
wanashiriki. Sasa baada ya kuwa wale wameondoka, sasa nikapigiwa kwamba kuna watu bodaboda wako kule.
wako
Mimi kama kiongozi Gymkhana, Mimi kama kiongozi, hao wadudu ni wa kwangu.
Gymkhana uwanja.
Hao wanasiasa wanaotumiwa na viongozi wa kisiasa na wajua na wa kwangu. Wa bodaboda wenye mahaba na viongozi wa CCM na wa kwangu. Bodaboda wenye mahaba na serikali yao na rais wao ni wa kwangu. Sasa hawa watu kuwaweka wawe pamoja ni ngumu kidogo. Yaani ni sawa na uchukue wanachama wa CCM na wa Chadema na wa ACT na wakafu wachanganye, alafu waongee lugha moja wa kuelewa. Lazima kutatokea kuzomeana. Ndio iliyotokea pale.
Ulipofika Gymkhana ulitulizaje hiyo
Nilipofika Gymkhana, nilizungumza na wale wakaelewa vizuri sana kwamba issue hii haikuwa na senti 5 ya kupewa.
kwamba
Wakasema mbona tunasikia maneno maneno?
na tumechukua 5,000 5,000?
Tunasikia maneno maneno kwamba kuna shilingi 5,000 5,000 humu tunatakiwa tupewe. Nikamwambia labda mniambie ni nani anatakiwa awape hizo 5,000 5,000.
Na wao hoja yao ilikuwa ni ya msingi unahisi? Yaani walikuwa na hoja gani ya msingi?
Hoja yao ilikuwa ni ya msingi kwa sababu Kurumba, unapokuwa na watu 500 ukawa unawa arrange kwamba wafanye jambo fulani, kukatokea watu wawili wakawashawishi kwamba hawa watu watakuwa wametupiga hii kazi na hela, ni lazima jambo hilo litokee sintofahamu. Sasa pale kuna watu walichochea wachache tu ambao ni wanasiasa wanatumika tu vibaya tu, wakiona jambo lolote zuri la serikali wao kazi yao ni kuliharibu. Kwa hiyo wale baada ya kuwa wamefika wanasiasa pale, na nilifika na niliwaona, nikawaona watu watatu wanne wanachochea pale kwamba msikubali, sisi lazima tukae hapa. Sasa baada ya kuwa wamekaa pale, mimi nikaenda nikawauliza, bana, mimi ninachotaka, hatutaki tuharibu jambo lolote. Kwa hiyo issue hii sisi tumeiratibu sisi kama sisi viongozi wa bodaboda. Hakuna kiongozi yoyote wa serikali ambao ametulazimisha tufanye jambo hili, ni mahaba yetu. Na issue ilikuwa tushiriki Mei Mosi kwa sababu na sisi ni wafanyakazi, japo ni wafanya biashara, sekta ambayo ni binafsi, ambayo tunajua kwamba tunafanya biashara zetu na tumepata makoti.
Na tumepata makoti.
Kwa hiyo ni mahaba yetu, tumeamua tufanye. Sasa wakanielewa. Baada ya kunielewa nikawaambia leteni daftari kaunta buku, mimi kama kiongozi wenu nitafuatilia lolote mnalolitaka.
Kama kuna hela
Kama kuna hela yoyote au kuna jambo lolote mimi nitawajulisha. Lakini nitawajulisheje? Nichukue namba zao za simu na majina yao, na wengi walishakubali. Wako watu watano tu.
Na kabla ya kuambia hivyo, mkusanyiko wao wa Gymkhana walikuwa wanataka wafanyaje?
Wao walikuwa wanasema bwana, lazima tuende kwa mkuu wa mkoa au tuende kwa mkuu wa wilaya au tuende kwenye ofisi yote ya serikali tukahoji, je, swala hili kweli kuna hela au hakuna hela?
Baada ya kukubali ukaanza kuandika majina, kilitokea nini
Sasa baada ya kuwa wamekubali naanza kuandika majina, kuna viongozi wangu wao waliondoka
pale uwanjani?
pale uwanjani mapema tu kabisa, waliondoka. Sasa mimi napendaga sana kukaa na hawa vijana wangu mpaka mwisho. Walivyoondoka walivyoniacha, wakaona mimi siwafuati, wakahisi kwamba alikobaki Msemo labda ataletewa kitu ambacho ni kibaya. Wao walienda polisi wakachukua PT, wakawaambia polisi kwamba tumemwacha Msemo kwenye kundi la watu ambao tunahisi kwamba si wema sana.
La wadudu.
Lakini wale wema wote pale Gymkhana waliondoka. Sasa wale viongozi wangu wakahisi pale labda mimi nimeachwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu kumeshakuwa na watu ambao wanaleta maneno ya kichochezi pale. Basi polisi walikuja kama kunichukua kwenye eneo lile ili nisipate madhara, kuniokoa.
Kukuokoa yani.
Sasa polisi walioniokoa pale wakanichukua, wakaniambia mbona hawa hawana shida, nazungumza nao. Sasa niacheni mimi, hawa nazungumza nao ni watu wangu, nitaelewana nao, hawana shida.
Niacheni.
Ile issue ya polisi kuja kunichukua ndio ikaonekana hawa wanatukimbia. Sasa ujue kwamba kiongozi hayuko tena kwenye wale watu.
Kwenye wala.
Sasa kama ni wadudu, kama sijui ni nani, wote wanakuwa kwamba sasa tunakimbiwa. Kwa hiyo hii issue hawa, yani lazima mtu ahisi kitu fulani tu.
Tunakimbia. Kwani polisi walivyokuja hawakuwaelewesha, walikuchukua juu juu.
Hapana, wao walikuja tu wakanichukua kama mtu ametekwa, yani kama unamnasua mtu ambaye wanamuokoa mtu alikuwa kwenye sehemu ngumu
Wanamuokoa. Kule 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 wanashika rusha kule ndani.
kule ndani, mimi ni kaka zangu, alafu gari. Sasa wale wa bodaboda waliokuwepo pale, maana kwenye maandamano yale tulikuwa na bodaboda zaidi ya 600 700, lakini wale waliobaki pale Gymkhana hawakuzidi 100, ndio wakawa wanakimbiza ile gari ya polisi, wanaifuata nyuma.
Ikang'oa. Wanaifuata nyuma sasa.
Nikawaambia simameni hao watu tuongee nao, polisi hawakutaka hilo. Sasa baada ya kuelewesha polisi, tukafika pale polisi, wale boda Central, bodaboda wote wakaja wakafunga breki pale kwa mkuu wa mkoa.
Send.
Walivyofunga breki kwa mkuu wa mkoa, mimi niko pale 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 polisi, nikawaambia wenzangu twendeni kule tuwafate bodaboda ili tukawaeleweshe. Wenzangu hawakutaka kabisa kuwafuata wale bodaboda. Polisi wakaniambia sasa kama mnaweza kuelewana mnaweza kuwafuata.
Mimi nikaondoka mwenyewe, wenzangu akakataa, mimi nikaondoka mwenyewe. Nikachukua bajaji nikaenda. Kufika pale,
Kabla ya kufika pale, kwa nini unahisi walienda kwa mkuu wa mkoa na sio ofisi nyingine kama hakuna hela ambayo ilitoka kwa mkuu wa mkoa?
kwanza Makonda hajui issue. Yaani issue ya maandamano ya Mei Mosi. Kwanza sio hajui. Makonda tangia afike Arusha, mimi sijawahi kukaa naye wala kuonana naye.
Kwa hiyo kundi la bodaboda hajawahi kwa hiyo hata kuhusika na namna
Hajakutana nalo. Hahusiki, Makonda hahusiki na issue yoyote ile ya bodaboda na wala issue ya kwenda kwenye nani, wala hahusiki kwenda kwenye Mei Mosi.
kwenda kwenye Mei Mosi.
Mkuu wa mkoa Makonda ni mtu ambaye anaonekana anasikiliza watu.
Sasa wao kwa nini walienda? Okay.
Akiwa katibu mwenezi, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tangia aje hapa amekuwa ni mtu Sasa ukionekana kwamba kuna kiongozi yeye ana mahaba ya kusikiliza watu, mtu yote akiwa na shida yoyote lazima aende.
Sikiliza.
Kwa hiyo walienda kwa mahaba yao wakiamini kwamba labda watamkuta.
Wakiamini atawasikiliza.
Kwanza wala hawakujua kwamba ni siku ya Mei Mosi ambao labda Makonda atakuwa hayupo ofisini.
Hayupo.
Wao wakaona waende pale. Baada ya kwenda pale, mimi nikiwa kule polisi, bado roho ikawa inaniuma kwamba hapana, mimi wale watu ni lazima niende, kwa sababu kama Makonda hahusiki na hii issue, wanaenda ofisini kwake kufanyaje? Nikaondoka pale polisi, nikaenda pale kwa mkuu wa mkoa. Tena nilikuwa na bajaji. Kufika pale nikawaangalia, nikaona vijana wale hawazidi 100.
Kasema na wamudu hawa.
Nikasema hawa na wamudu. Kwa sababu vijana walikuwa 600 ukumbuke. Zaidi ya vijana 500 walishaondoka.
Walishaelewa kwamba hapa hakuna 5,000 5,000, hakuna chochote.
Walishaelewa hakuna 5,000 5,000, hakuna chochote. Ila wale waliobaki wachache ambao wamehamasishwa na watu ambao nawajua, ambao nao ni wanasiasa kweli kweli, na wako kwenye bodaboda kwa ajili ya kunivuruga. Na wananivuruga kwa sababu gani? Wananivuruga kwa sababu mimi nimesimama na serikali. Sasa baada ya kufika pale nikamkuta mwandishi mmoja yuko pale.
Sawa, baada ya kufika
Si vizuri sana kumtaja.
yule aliyekuokoa sasa.
Hakuna mwandishi alioniokoa.
Tena.
Hakuna mwandishi alioniokoa. Tena wewe mwandishi ndio wakati napanda nashika lile geti la mkuu wa mkoa pale kwenye ile nani, yeye ndiye alinishika shati akanivuta ili ya.
Turudi hapa ukamkuta mwandishi mmoja.
Nikamkuta mwandishi mmoja pale akiwa anawaambia wasogee nyuma ili waje kuandamana kama tunataka haki zetu, tunataka haki zetu. Sasa wakati anataka wasogee ili awaswiti, awarekodi, sasa nikaona biashara gani hii?
Awarekodi.
Ishu mkuu wa mkoa hahusiki. Alafu kuna rekodiwa video kwenye nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Mimi nilishuka nikijiamini kabisa.
Kwamba wangu acheni hicho.
Hawa wangu mimi naenda kuongea nao. Sasa wakati nashuka sasa pale walitokea vijana watatu ambao niliwaona kabisa. Na hawa vijana wanatumiwa na wanasiasa, tena wanatumiwa na chama cha upinzani, vyama vya upinzani, ili waje kuvuruga utaratibu wetu tuliojiwekea. Akanishika pale pale kwenye bajaji, nataka kushika, akanishika. Bodaboda wengine wakamwambia hapana, muacheni, labda ana ujumbe. Na mimi labda kaleta ujumbe, sio fedha.
Labda kaleta fedha zetu tano tano zetu zi.
Yaani swala la fedha mimi nilikuwa sina, hichi ni ujumbe.
Issue ni ujumbe kwamba umeachiwaje na polisi haraka haraka hivyo utakuwa una mzigo.
Sasa mimi ninatoka naambia bwana, mimi kwanza sikukubali kwenda kule polisi, bali polisi walinichukua na kule Gymkhana tulikuwa wote.
Unawaambia
Sasa nimekuja kuambia yafuatayo. Naomba tufanye jambo lifuatalo. Tuondokeni kwa mkuu wa mkoa hapa kwenye hii ofisi, kwa sababu hapa kwa mkuu wa mkoa hatuna utaratibu wa kuja, na hajatuita na hajatutumia na hajatupa hata makoti, mkuu wa mkoa wa watu.
Na hajatuita na hajatutumia pia na hajatupa hata makoto.
Tuondokeni kwa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, tuende ofisi za bodaboda wilaya.
Na pale ulipokuwa ukiwatazama bodaboda ambao ni wanasiasa wanatumiwa na kundi la wanasiasa na ambao ni wadudu wengi walikuwa wapi?
Walikuwa wanatumana na siasa na wadudu. Wale wote wa ustaarabu na wale wanaofanya kazi zao vizuri walishaondoka. Kwa hiyo baada ya kusema pale, wengine wakawa wanasema mpigeni, mpigeni, wengine wanasema hapana, msimpige. Sasa mimi nilivyoona hapana, msimpige, nikaenda nikapanda sehemu ili niweze kuwa juu ili nizungumze nao. Lakini hawakunipa mwanya wa kuzungumza na mimi. Yule mwandishi ndio akanishika, akanivuta, wakanidunda dunda pale. Lakini walivyonidunda dunda pale, wengine kabisa nilikuwa naona wana huruma kabisa kwa kile kitendo kinachofanyika.
Clip ya wewe kuvutwa na mwandishi haipo, na sisi lazima tu declare interest kwa sababu ni waandishi, usionekane tunamchafua mwandishi mwenzetu. Clip inaonekana ni mwandishi anakuokoa wewe, anakuzuia usiadhibiwe.
Hakuna clip yoyote inaonyesha mwandishi aliniokoa.
Ile pale yuko mbele, unapanda pale juu, yeye yuko anazuia watu hivi.
Hapana, hakuna, hakukinga. Yaani mwandishi hakuweza kukinga. Ila mwandishi aliniambia Alinivuta shuka huku
Ile ni clip ya kwanza ya pili, maana ile ambayo haipo kwenye hiyo video ambayo tunaiona.
ya kwanza haipo kwenye nani.
Haijawekwa ile.
Alinivuta shati ili nishuke nimfate. Lakini mimi pale niliko sijui, lakini mimi pale nilikokuwa nimeshika ndio nilikuwa nataka nirukie pale pale.
Lengo la kuvuta lilikuwa nini?
Baada ya bodaboda wale nilivyoona wananiletea shida pale, sasa pale ikabidi nitoke pale nilikokuwepo, nikaona sehemu nyingine ambayo hamna bodaboda wengi. Kwa ndio nikatoka pale, ndio nikaenda kama kile kibanda kinachokaa walinzi pale kwa mkuu wa mkoa, ndio nikashika pale kwa haraka haraka, nikapanda juu, mguu mmoja ukawa ndani. Baada ya mguu mmoja kuwa ndani, wakang'ang'ania mguu mmoja kwa chini. Sasa kuna bwana mmoja akawa ananichapa na mwavuli, ule akawa ananichapa ni mwavuli ule. Sasa baadaye kumbe walishika kiatu, hawakushika mguu. Kwa hiyo mimi nikatoa ile kiatu nikawaachia, nikaingia ndani. Sasa baada ya kuingia ndani, polisi walipata taarifa wakaja kunichukua.
Kwa nini geti alikuwa limefunguliwa? Watu wanajiuliza. Na walinzi kwa nini hawakuokoa?
Wale ni watu wengi na hakukuwa na kwamba kuna kundi linakuja pale. Sasa walinzi wafungue geti waache wazi, wale watu wakiingia kule wakileta shida. Kwa mimi nadhani tu kwamba walinzi walikuwa sahihi na hawakujua nini na wala nini kimetokea. Kwa hiyo ni haki yao kutofungua, lakini na mimi nilitumia zile mbinu za kujinasua pale.
Ulipata madhara gani baada ya
Niliumia. Kocha, niliumia sehemu nyingine ambazo siwezi kukuambia. Niliumia miguuni huku, mapajani huku, mikononi huku, nilitobolewa na yale machuma. Sehemu nyingine huku alinipiga, lakini mgongoni na maeneo mengine. Lakini tuseme tu kwamba iko haja ya kuwa na Arusha mpya. Iko haja ya kuwa na Arusha mpya, lakini iko haja ya viongozi kupitia mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda kuweka utaratibu mzuri. Bodaboda wakae vizuri, viongozi tukae vizuri, kusiwe na sintofahamu. Yaani tunataka sisi kama bodaboda, viongozi wa bodaboda tushirikiane na mbunge vizuri, tushirikiane na mkuu wa wilaya vizuri, tushirikiane na mkuu wa mkoa vizuri, tushirikiane na polisi vizuri.
Kwani pale hamkushirikiana vizuri? Yaani kipigo chako kinahusiana na wewe kutoshirikiana?
Hapa nimesema ushirikiano. Kumbuka kule nishasema wanasiasa, sijakutajia ni nani.
Kwamba okay.
Kwa hiyo ninapotaja wanasiasa nataka ulichukulie wanasiasa.
Kwa hiyo mbunge amehusika kwenye kupigwa kwako.
Sijasema amehusika. Mimi natafuta unajua kwamba mimi nilihamasisha bodaboda wasiandamane, unakumbuka hiyo?
Mwanasiasa gani sasa unahisi?
Na kama nilihamasisha bodaboda wasiandamane, umekuta Lema amechukua ile clip na hamasisha kule Moshi kwamba wasiandamane, akaiunga na ile clip na ile tukio.
Mimi Lema ndo aliwatuma wale wadudu?
Asilimia kubwa Lema anatumika kwa bodaboda kwa sababu mara nyingi namuona anatembea kwenye vituo vya bodaboda na hatembei kunizungumzia vizuri.
Umechukua hatua gani baada ya wewe kipigo hicho kujua kwamba umepigwa na watu waliotumwa na Lema?
Mimi nimeripoti polisi, nimechukua maelezo yangu, sasa mengine naiachia jeshi la polisi.
Na umemtaja Lema kwamba ni mhusika.
Sasa hayo mimi sisemi masuala ya kisheria, mimi nimesema nimepeleka polisi taarifa zangu, nimeeleza social yote ilivyo. Wako maneno yanatokea mitandaoni, niwaambie tu mimi hakuna mia ya mtu nimekula, wala siwezi kula hela za watu,
Unajisikiaje watu wanaofurahia kupigwa kwako?
kwa sababu Arusha iko vibaya kisiasa. Wako wanaonipenda, wako wasionipenda.
Wapi wengi wamefurahi, wengi wamesikitika.
Mimi naona nusu kwa nusu. Unapokuwa unafanya kazi zako na watu wanaona unafanya kazi na zinaonekana, lazima wakuchukie. Hakuna anayependwa na watu wote. Kwa hiyo unapofanya ikatokea jambo lolote, watakupenda, watakuchukia. Lakini mimi ambao wananipenda niwaambie tuendelee kushirikiana, ambao wananichukia niwaambie tuendelee kushirikiana, kwa sababu hii dunia sisi ni wamoja. Lakini pia niwaombe bodaboda tusiwe tunakurupuka, lakini tusiwe tunafanya mambo kinyume na serikali. Lakini pia yoyote aliyofanya jambo lile, hata kama jeshi la polisi litafanya kazi yake, mimi nimewasamehe.
Wewe umeshasamehe.
Mimi nimesamehe yoyote aliyehusika, hata awe mwanasiasa.
Kwa sababu ulikula pesa zao labda, eh?
Yaani fedha, ili nile fedha, ili nile fedha, kuwe na ushahidi kwamba iwepo, ili ni ile.
Lazima iwepo kwanza. Kwanza fedha yenyewe iwepo.
Lakini bodaboda wale baada ya kuwa wameondoka pale, sasa polisi waliwachukua pale, wakaambia basi kama mnafutana twendeni. Wakaenda kule polisi kule, wakakaa na maaskari wakazungumza, wakaulizwa, na wamesema kuna kiongozi alikuja pale na akasema viongozi hawakupewa hela hata shilingi moja. Mkuu wa wilaya aliwaambia pale kwamba hawa viongozi hawakupewa hata shilingi, na wangepewa fedha hawa mimi ningejua.
Shilingi.
Kwa mkuu wa wilaya baada ya kuwa wameleta kelele pale, waliitwa pale diplomatic, mkuu wa wilaya akawahakikishia, lakini pia wakamuomba mkuu wa wilaya msamaha kwa kitendo walichokifanya. Na hata unaona kwenye clip wewe umeona natajwa, Wao walimtaja kiongozi mwenzangu pale, hatumtaki fulani, alimtaki fulani. Wao walisema, uliona wanamtaja hatumtaki Msemo.
Okay. Yule anayetajwa kumbe sio wewe.
Sio mimi, yule ni mtu mwingine, ni mwenyekiti wangu. Wewe umemtaja mimi hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, lakini hawajasema hatumtaki Msemo.
Nakushukuru sana ndugu yangu Msemo Hakimu.
Pamoja sana.
Unajiita mzalendo kutokea bodaboda, na hii ilikuwa ni big interview.
Naam. Naam.
Kuna kitu utakuwa umejifunza, malizia. Umejifunza nini katika hili, namna ya kuishi na hao wadudu, wanasiasa na wazalendo kwenye umoja wa bodaboda?
Kuwa makini. Lazima uwe makini, lakini lazima uwasome kwamba unaongoza kundi lenye siasa ndani yake. Lakini lazima niwe makini na maisha yangu pia. Lazima niwe makini na maisha yangu kwa sababu siasa ipo, lakini sitoacha kuisemea serikali yangu na sitoacha kumsemea Rais Samia.
Haujakoma wewe.
Sijakoma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.